Shirika la vijana Dream Achievers inajivunia kuwa miongoni mwa wadau muhimu wa mabadiliko kutoka mataifa mbalimbali ya barani Afrika walioshiriki katika kongamano la 9 la RHNK lililofanyika hapa Mombasa.
I work with Dream Achievers Youth Organization, and we are so happy to be part of the 2026 conference, RHNK conference. We are able to work with other organizations from different countries on the work they are doing in their countries, especially when it comes to policy, and also to help youth in the dialogue between the youth so that they are able to access the services they want.
Kongamano hilo la kimataifa liliwakutanisha takriban washiriki 750 kutoka nchi 44 za Afrika, likiwa jukwaa muhimu la kubadilishana maarifa, uzoefu na mbinu bunifu katika sekta ya afya ya uzazi na ujinsia kwa vijana. Kongamano hilo limehitimishwa kwa mafanikio makubwa, likiacha alama ya majadiliano ya kina, ushahidi wa tafiti mbalimbali pamoja na maazimio mapya yanayolenga kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi kwa vijana barani Afrika. Chini ya kauli mbiu kuimarisha afya ya uzazi ili kufanikisha uwezo wa vijana, ushiriki wenye maana na kufikia uwezo kamili katika mazingira yenye mabadiliko ya kijamii, kisiasa na kiuchumi, lilisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa dhati, uongozi wa vijana na uwajibikaji wa pamoja katika kufanikisha mustakabali bora wa afya ya vijana.
And in this program we have had an assortment across the counties, Kenya, I mean Mombasa, Nairobi, Kisumu, Kilifi, and the youth are coming into the space to advocate for.
Miongoni mwa michango iliyojitokeza kwa nguvu ni ushirikiano unaoongozwa na Dream Achievers kupitia msaada wa Hivos katika utekelezaji wa mradi wa kuboresha upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi kwa vijana. Mradi huu uliunganisha wadau kutoka Kilifi, Kisumu chini ya afua mbalimbali za afya ya uzazi, ukilenga kuhakikisha vijana wanapata taarifa sahihi, huduma jumuishi na mazingira salama ya kujadili masuala ya afya ya uzazi.
Has given me another opportunity to present my abstract on title Strengthening Youth Agency to Address SRH Challenges in Kilifi County.
Katika kongamano hilo, Enos Opio ambaye ni mratibu wa programu katika shirika la vijana la Dream Achievers alikuwa miongoni mwa wazungumzaji katika vikao vya paneli ambapo alishiriki uzoefu kuhusu utekelezaji wa afua za afya ya uzazi zinazoongozwa na vijana na zinazozingatia mahitaji halisi ya jamii. Uwasilishaji wake uliibua mjadala mpana kuhusu nafasi ya vijana kama wahusika wakuu wa mabadiliko katika sekta ya afya ya uzazi.
Ilikuwa ni kauli mbiu tushikane mikono ili kwamba tuweze ama mataifa yote yaliyokuwa katika conference tuweze kujaribu kupunguza hivi visa. Na nyingine pia takwimu ambazo zilikuwa zimedhihirika wazi ni za usambazaji ama usambaaji wa virusi vya ukimwi. Japo tumekuwa na vitu kama lenacapavir, pre na post exposure prophylaxis, tunaona kuwa visa vile bado vipo, hususan katika umri ambao nimeutaja huo wa adolescent ama machipukizi, vijana ambao wamebalee ama wamevunja ungo. Kwa hivyo jitihada zinafaa kuongezwa. Tulikuwa pia na watu mbalimbali tu kutoka kwa serikali, kutoka kwa judiciary, wale watunzi wa sheria na majaji na wengine wengi tu, tukisaidiana kuchanganua haya maswala.
Vile vile, mshirika wa muungano huo Sheth Ogweno alitoa muktasari wa utafiti, yaani abstract, ulioangazia utekelezaji wa mradi uliotekelezwa huko Kisumu kwa ushirikiano kati ya Dream Achievers na Tinada. Uwasilishaji huo uliweka bayana juhudi za kuhakikisha afya ya uzazi zinakuwa jumuishi zaidi, hasa kushirikisha watu wenye ulemavu ili kuhakikisha hakuna anayebaki nyuma katika upatikanaji wa taarifa na huduma muhimu.
I've presented a case of learners with visual impairment. Mostly people talk about adolescent sexual reproductive health and rights, but they do forget about learners with visual impairment. So my abstract was about inclusive SRHR education for learners with visual impairment. This is an intervention that we did at Kibos School for the Blind Which is in Kisumu County.
Jumla, kongamano liliimarisha zaidi mshikamano wa kikanda katika masuala ya afya ya uzazi na kuthibitisha umuhimu wa ushirikiano kati ya mashirika ya vijana, wadau wa maendeleo na washirika wa kimataifa. Shirika la Dream Achievers linatoa shukrani za dhati kwa Hivos kwa kuwa mshiriki thabiti katika safari hii ya mabadiliko ya afya ya uzazi ambayo ingawa mradi wake awali umefikia kikomo, lakini umeacha msingi imara wa uzoefu na fursa mpya za ushirikiano.
Kwa hivyo tulikuwa tumefadhiliwa takriban nafikiria watu tano hivi ambao walikuwa na abstracts mbalimbali, mimi nikiwemo mmoja wa wale ambao walikuwa kwenye panel. Kisha tulikuwa na kijana anaitwa Seth pale, tulikuwa na mwanadada kutoka maeneo ya Kilifi na wengine wetu ambao kutoka kwenye shirika wakiwepo watu wa media na pia watu wa Dayo ambao tulikuwa tuko katika kongamano hii.
Kama safari ya mabadiliko isiyo na kikomo, hatua hii si mwisho bali ni mwanzo wa mlango mpya wa uendelevu, ubunifu wa uimarishaji wa juhudi za kuhakikisha vijana wote wanapata haki yao ya afya ya uzazi na ujinsia katika mazingira jumuishi na salama. Nimekuwa msimulizi na mtayarishi wa makala haya, Hafsa Juma.